Naitwa Solomon Zully
Mimi Sugar Boy, Sugar Breeze, the Q Boy alongside the true Grandmaster DJ Young.
on the ones and twos, and definitely kama tulivyokuambia tu, Yaba is in the building.
Yes, sir.
Good morning, sir.
Wagwan party people, my name is Simply Yaba. Inakuaje?
Yaba.
Wagwan.
Hey, your name is simply Yaba.
Simply Yaba.
Is that Yaba in the national ID?
By then nataka kuchange ID name zangu.
Eh?
Yeah, to Prince Yaba.
To Prince Yaba.
Yeah.
Allah.
By the way, it's very possible.
Yeah, man. It's very
It's very possible.
Inaruhusiwa eh?
Unaweza kubadilisha by the way.
possible, eh.
Wanalipisha ile.
Wanalipisha.
Ni how much kubadilisha?
Sijui kama ni 1500, I don't know, but it takes some time. I don't know though.
Unataka kuongeza Sugar Boy pia kwa ID?
Kama 1500 hiyo naweza badilisha kila mwezi.
Ai, kila mwezi ubadilisha jina.
Kila mwezi mimi na jina lingine bwana.
No, I think wana allow to some limit peke yake.
Okay.
Hawezi badilisha kila mwezi mwanangu. Ingekuwa hivyo basi kila mtu angekuwa amebadilisha saizi.
Mimi jiite tu William Ruto.
I'm a salt boy.
Badala ya sugar ikuwe salt sasa.
Salt boy.
By the way, salt is very important, eh? Unajua tunaidharau lakini bila chumvi hauwezi kula ile chakula.
Mambo hayaendi.
Mambo hayaendi.
Sure.
Yeah, man.
Sawa sawa. Anyway, Yaba, so majina kwenye kitambulisho mzee lazima tuyasikie kwanza.
Hiyo lazima unitumie M-Pesa.
Si ndio?
Ah! Ama uliachana na hao majina hukuyapenda?
Hiyo lazima unitumie M-Pesa.
Ndo uyaone.
But yeah, man, my name is Alfred.
Alfred,
Alfred, niliangalia huko kwa Google nikapata like Alfred ni watu, ni leaders.
okay.
I'm not a follower.
Ah, you're a leader.
Yeah, man.
Okay. So Yaba ilitokea wapi then?
From Fred Flintstones.
Uh-huh.
Yabadabadu cartoon.
Okay. Uh-huh.
Because my name is Alfred and people used to call me Fred.
Okay.
Alafu bro yangu alikuwa na watch sana Fred Flintstones.
Uh-huh.
So nilikuwa napenda hiyo Yabadabadu.
Okay.
So I changed it to Yaba.
Okay.
But Yabadabadu is like a shout of joy.
Okay.
Aha.
So Yaba ni furaha tu yani.
Yaba ni furaha.
Yeah.
Na hii umesema yani you don't want to be stressed anymore kwa life yako mpaka unataka kuiongeza kwa kitambulisho iwe official.
Uh-uh. Ushuru noma.
Ushuru noma. So inabidi yani nyinyi ndo mnatuletea burudani angalau tunasahau baadhi ya hizi vitu.
Yeah.
Yeah, so ukadiscover lini kwamba you know I want to go commercial sasa with this music industry as a whole?
I think the music business huwa ina come with some time.
Uh-huh.
So tumekuanga live band performers for long, so unawasini wasi wa street yani.
Yeah. Uh-huh.
But pia kuna hiyo aspect as you move on, as you grow as an artist, kuna hiyo music business.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So I have done this for 7 years and 3 years as an 4 years as an amateur, now 3 years professionally.
Wow. Mm-hmm. Okay.
So that's why I did my newest album for the commercial purpose.
Mm-hmm. Okay.
Yeah.
What's the name of the album by the way?
Zitakazopendwa.
Zitakazopendwa.
Yeah.
He? Mbona Zitakazopendwa tena?
I mean, kuna zilizopendwa na I feel like whatever each and every artist is doing right now, 20 years ama 30 ama 50, hizo ndio zitakuwa zilizopendwa za then.
Uh-huh. Uh-huh.
So zitakazopendwa, mi na predict to future.
Okay.
Because I feel like at some point hata gengeton in 20 years to come, hizo ndio vitu watu watakuwa naambia watoi wao, hizi ndio zilizopendwa za enzi zetu.
Enzi zao.
Okay.
Yeah.
So umepredict the future ya kwamba hizi ndo zitakazopendwa.
Me, I predict the future. Yeah.
Then unafanya music lakini very unique genre ya hii music.
Yeah. Yeah.
Unaweza kuiclassify wapi by the way? Yeah.
My style of music is called Rumba Ken.
Rumba Ken.
Yeah, Ken is for sugar, sugar Ken.
Okay.
Sugar boy.
Ah, okay. So hii ni Rumba Ken.
Hii ni Rumba Ken.
Rumba King.
So it's a fusion of trap, hip hop, benga na rumba.
Uh-huh. Okay.
New school melodies, new school lyrics.
Mm-hmm.
Alafu lifestyle ya sahi. So we tuna try tu kukata cross age ya kitambo na ya sahi.
Mm-hmm. Okay.
Yeah.
Na how's reception imekuwaje? Unahisi kwamba kwa sababu you are cutting across, eh?
I mean, we are the first people. Yeah.
At least unajua kama ni Gengeton wametarget watu fulani.
Majenzi labda.
Ma Gen Z na watu kama hao.
Yeah.
Na hii Rumba Ken.
I wish tungekwanga na Gen Z.
Yeah.
So Rumba Ken inakata across the age of, I would say from my algorithms, it's like 20 to 45.
Uh-huh.
Una get? So nakat niko in between, and then we are the first people to ever do this style of music. Shout out to Dilly, the producer, is the first person who ever discovered this style of music.
Yeah.
Time tulifanya Tabu, sina tabu yo yo yo, maisha tamu yo yo yo, sina tabu yo yo yo.
Yeah. Yeah. Yo, yo. Yeah.
So ilikuwa like ni just a remix of the song. So tuna cut two across and tuna try ku fit into the market, not like ati tuna target personally, na target at a certain age. So it's between 20 to 45 ama 6, anyway, uzekanga na sisi ukienda.
Okay. Uh-huh. Yeah, nice.
Yeah.
Yaba, wewe unasema kwamba sasa hivi mziki ni commercial wise, lakini tukiongea kicommercial na sasa hivi huwa mara nyingi tunasema lazima twende na wave vile. Kwa mfano kama amapiano imepick lazima twende nayo, angalau pia tutengeneze mpunga nayo. Kama ni gengeton imepick twende nayo. Mbona wewe una stick sana na genre yako moja ile? Maana nimekusikiza sijaisikia hata umegusa mapiano, sijaisikia umepiga gengetoni hivi.
Uh-huh.
I mean, kuna identity. The reason why we are copying, tuna copy wase wako na identity. So I am trying to be unique. I am not actually trying.
Okay.
I am unique.
Okay.
So I am just doing my own thing so that people remember me for what I came up with. So kukopi si shida na kukua commercial.
Can we say uko kwa comfort zone?
Siko kwa comfort zone, because I'm comfortable anyway. But siko kwa comfort zone. The reason why people do reggae is because someone did it. So I want one of these fine days, Rumba Ken ikue kama genge iko kwa Grammy sijui categories and stuff. But if we don't do this, I don't know who will do it, because zilizopendwa bado it's not where to be found in any categories, and it's such a good genre of music.
Uh-huh.
So that's why na stick na vitu zangu.
Okay.
So it's either you like me or you don't like me.
Sure.
Hakuna mambo mengine hapo. Just the two things.
Hakuna story mob.
Either you like me or you don't like me.
Yeah.
Okay. I love your outfit, by the way.
Asante sana.
Hiyo inspiration imetoka wapi for the outfit?
Man, I don't know, but shout out to my waga na struggle na hii jina, sijui ni dresser ama ni stylist, but anyway.
Uko na mpaka stylist. We?
Hey, shout out to my dresser stylist M for Mercy. She's my manager too. So
Ah.
so to you. Role model wangu ni Fally, so yeah.
Ah, okay.
Ah, ndio mnapiga nguo za kushine shine vile.
Ah, so.
Lazima, lazima.
Ah, umenotice kitu hapo by the way mwanangu, eh?
Yeah.
Wewe na Otile Brown mko na something in common. Your managers are both ladies.
Napenda. Sure. Sure bwana. Na DJ Young pia, manager yake pia ni mtoto wa kike.
Unasema
For sure.
unabeba lunchbox yako kabisa kabisa.
Lazima, 'cause I mean, interest, pesa yote inaenda home.
Oh.
Yeah.
Ni
So manager ndo.
Manager ndio manager wa kila kitu.
Ah, if you know, you
Ah.
If you know you
know. Ana manage show za nje na show za ndani.
Hey.
shows and
Ah, okay. Hey.
Nasema za nje anakutafutia lakini za ndani anakupa bure.
za nje na za ndani. Hey, man.
Hey, sawa bwana.
Hey. Inakuwaje hiyo? Unaipata changamoto sana, especially kama umeenda show hivi, mara kuna mtu amekuja pale anataka kudance na wewe, umeshika mauno na nini.
Yeah.
Ile story ilikuwa tunaongelea jana mwanangu, ya Nadia Mukami.
Aha.
Alafu labda ameenda show pale na Arrow Bwoy.
Arobo yako hapo.
Ako hapo, mara jamaa amekuja anashika kiuno, ndo kama hivyo sasa. Yaba ameenda hapo, mara mtoto ndo huyu yellow yellow imekuja nini, unashika kiuno. Manager yuko hapo anaangalia tu hapo, anakwambia leo utajua mahali utalala wewe.
Na mama anaangalia maneja.
Man, if you don't sing for the ladies, then I don't know who you're singing to.
Sure.
Ah, okay.
Yeah, so kuna boundaries. Tukiwa kazi, I am Yaba. Tukiwa home, I am tukiwa home, I am Freddy
I'm babe.
Okay.
Okay.
Alfred. So kuna boundary, kuna music na kuna the business part of it. So hakuna feelings.
Mbona by the way unapigaga sana live band?
Yeah.
Na wasanii wengi Kidogo changamoto kupiga na live band. What is your take about hii story yote ya kupiga na live band, alafu kuna kina sisi wa DJ Young, nipatie track number 2, alafu tuende tuna lip sync hapo, alafu story inaisha, tunapiga maokoto yetu, tunaendaga tu sisi.
Yeah. Yeah. I think it's just a part of being an artist. My music teacher used to told me, for you to be a complete musician, you have to play an instrument.
Okay.
So I mean, live band is just like sijui naweza sema aje, ni unajua ile design ya aubatishi, like this is me, unajua, so many people used to think, for example, T-Pain is not a good singer because alikuwa anatumia autotune, but it was a music business.
Unajua.
But when now he's doing a tour and he's performing live and people are like, oh, kumbe T-Pain anaweza imba. You get? So it's just hiyo ya kushow like originality, I am a complete musician, you know.
Artist, yeah, musician, yeah.
So alafu pia inakupatia liberty ya ku socialize na wasee, kuongea na watu during the shows. You can do whatever you want.
Yeah.
I mean, live band music doesn't have rules. We can do whatever we want when we are playing live.
The band is yours.
The band is mine.
Mko ngapi kwa band, by the way?
It depends with the kind of show, but tuko watano. Like I have Steve on the keys.
Mko watano.
I have Master Kidumu on the drums. Kuna Maestro Wallace mwenye amelala, angefaa kukuwa hapa akicheza gitaa na mimi.
Yeah.
And then there is a Pharaoh. Pharaoh is from Congo. He's a bassist. And then there is me, and then sometimes tukipata check kubwa, we always walk around with two ladies.
Okay.
There's Sasha and Shina. Yeah, and then manager, like hii band ni kubwa.
Hii ni kubwa.
It's so big, yeah.
Massive sana. Right, so there's a song you did with Bien. Hebu tupatie story hiyo song kwanza.
Hey.
Bien mlitoana wapi? What is the name of the song kabla tujai launch officially ndani ya MaishaConcertFriday?
Yeah, Bien is a friend of mine. It could have been 7 years ago, 10 years ago. Tulikuwa tuna perform show fulani K South.
Yeah.
Ilikuwa inaitwa South Safi.
Okay.
South Safi ilikuwa inafanywa na brother ya Polycarp, Thomas Olang.
Yeah.
And then you know K South ni mtaa ya wasee wa hip hop.
Yeah. Akina Bamboo those days, akina Abbas Kubaf.
Abbas Kubaf, you know, yeah. So your time sisi, I was in a band called Red Acapella. We were a duo, we were two of us. So wasa wakakuja wakapiga hip hop, hip hop, and then mimi na beshte yangu tukakuja na guitar, tukaimba song ilikuwa inaitwa Kawangware.
Okay.
And then Bien na kina Savara walikuwa kwa nyumba, and then all of a sudden they came outside, and then wako tu like, ah, mbona mnaimba rumba, you know? And then we were so young, you know. And then after that, I took Bien's number, I think like 10 years ago, and I've never called him.
Oh.
I have never called him until last year. Sijaipigia Bien.
Okay.
Unaget? So ilikuwa interesting. So I think he loved the vibe, and so the last like 2 years ago, 2020, 2021, Bien was like, Yaba is, if there's an artist I want to work with, it's Yaba.
Okay.
And he said that in like 3 different interviews. And then watu wakashinda wakiitisha, but it happened last year.
Okay.
He was just like, you know, Yaba, it's time, let's meet. And then time Savara alikuwa na launch album yake, Savage something.
Okay.
Tukapatana na Bien kwa rooftop, tukiwa vitu zetu, you know, tuka hum something, you know, to record ngoma. And then I recorded the voice kwa phone. And then a year later, I meet with Bien in studio, and then I tell him, do you remember this?
Okay.
And that's how Nashangaa was made.
Okay.
Yeah, so the song is called Nashangaa. My good friend.
Mnashangaa nini sasa Yaba?
Man, I think Nashangaa haina like a more defined meaning, but it's Nashangaa how things are going.
Mnashangazwa na nini? Okay.
Nashangaa how I'm doing good. Nashangaa niko na dem poa and good life and stuff. Yeah.
Unashangaa pesa imeingia.
Nashangaa pesa imeingia. Yeah. So Nashangaa is one of my favorite songs and we tulifuse. Hapa sasa ndio Sugar Boy sasa atapata hiyo Kenya alikuwa anauliza.
Okay.
Ukisikiza hiyo ngoma utaniambia nini unasikia hapo plus rumba.
Okay.
Yeah.
Kuna mahali hapo Bien anasema yako ikigusana na yangu sijui nini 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 nini.
Nini hiyo?
Hata sijui by the way.
Magari ama nini?
Nafikiri magari. Mimi
Okay.
Ni wallet na mapenzi.
manake sijui.
Okay.
Oh! Anyway, Yaba tunakupataje kwa social media by the way?
ITSYABAA. It's Yaba on all social media platforms.
It's Yaba on all social media platforms. Ongea na mafans hapo wakati ambapo tunamalizia. Naona Samamani yuko hapa tukimalizia wa interview today
Yeah, man. Yeah, so I'm gonna be performing at Gecko Cafe next week on Thursday.
on Thursday.
Na tunacheza purely the new album. Alafu my birthday is on 5th of February.
Okay.
I always do a show every birthday, but tutaifanya 10th Feb, which is on a Saturday.
At that one we're going to be there.
Yeah, Two Grapes, Kilimani, entrance 2,000 bob, redeemable for a cocktail or a cold beer, and a free album.
Ah, nice.
My album is still exclusive.
Oh, for 2,000 redeemable beer or a cocktail and a free album.
It's nowhere. Beer, cocktail, free album.
Hiyo ni it's a plan.
Yeah.
We will be there, my brother.
Kujeni, man.
Tutakuja.
Dress to steal someone's someone. Yeah.
Ai, no, we are not stealers. Yaba, tumekuwa naye ndani ya MaishaConcertFriday.
Yes, sir.
Tumpishe Samamani. It's Yaba across all social media platforms.
Yes, sir.
Ngoma inapatikana pia across all platforms, sio?
This song just dropped today.
Yes.
Yeah, the next song that is about to drop will be Sabuni ya Roho featuring Had the Band.
Wow.
And then Uniform featuring Femi One.
Hey.
The album is called Zitakazopendwa. Iko na Major, King Kaka, Femi One, Savara of Sauti Sol, Costa Ojwang, Brian Sigu, and then Bien himself, Butros.
Wow.
Yeah, it's the best.
Umeamua you're going hard this year.
Yeah. 11 artists, 11 songs dropped on 11th of November, 11 a.m.
Hey! Amazing.
Yeah.
Thank you so much for coming through, Yaba.
Thank you so much. There is no one like me.
DJ Young has the music and definitely itakuwa ina drop tu hapa ndani ya Radio Zaidi Radio.
Yes, sir.
Asante, tumpishe Samamani.